Super Original Films.
Umenyamaza kweli?
Odi.
Mama.
Odi huko. Odi.
Mama. Habari yako shemeji? Mbona sikia vibaya? Mbona umelala sasa hivi?
Sinajipumzisha.
Mchana huu
Si ndio?
Kwa kweli mimi kilichonileta hapa vipi, mwanzo mama yuko?
Mama ameenda kumtafuta Nuru, niwasaidieje?
sisi tulikuwa tumekuja hapa hivi kuonana na mama juu ya kuongea mambo na Nuru.
Sasa mkija hapa ndo mtampata Nuru.
Wajua shemegi yangu, mimi kilichonileta hapa nilikuwa nimekuja kusafisha jina langu kwa mamangu. Sababu mama anahisikana kwamba mimi sishughuliki kumtafuta. Lakini kwa kweli nimehangaika pale kijijini, nyumba hadi nyumba, lakini sijapata mahali yuko.
Mmepambana ungekuwa na kitambi hivi.
Nusra, kusema ukweli venye ambavyo ongea ni ukweli. Kumtafuta tumemtafuta, ila tumeingia kila mahali tumemkosa, na kama yuko mahali basi hayo amefichwa.
Nyinyi heri mwende mkamtafute, mmejisimamisha tu hapo na vitambi vyenu. Wengine hata hamnyoi.
Shemengi, yani unavyozidi kutubwagia lawama unavyozidi kuchoma moyo wangu. Naomba unielewe kwa hili swala. Mimi napambana na nitazidi kumtafuta nini mke wangu.
Hamjamtafuta. Nyinyi kazi yenu mkula, ndo maana mna vitambi.
Kwani leo umeamka vipi? Yaani umeona ni chane tu. Mimi kilicholeta hapa unajua pia mimi nasikia uchungu juu.
Basi wewe hata naona hauna uchungu, mimi ndo nina uchungu zaidi.
Shemengi. Yaani
Mimi hata naona hamtafuti. Naona tu ni mchezo mtupu wenye ambao mfanye.
Sasa Nusra, kama mambo ni yao, tumekuja hapa hivi ili kuongea na mama mambo na kusaidia na kumtafuta Nuru. Kama mambo itakuwa ni hiyo kutuchana hivyo itakuwaje?
sawa, si tunaondoka, lakini kiukweli ni shemengi. Mimi naomba tu niamini kwamba pia mimi nasumbuka kumtafuta. Nang'ang'ana pia kumtafuta. Kwa heri, mama akija basi utampatia ujumbe huo. Sawa?
Nitampa. Nyinyi nendeni mka.
Wewe kwanza umemwonaje yule dadake Nuru pale venye alikuwa ongea?
Yule mtoto nasikia ameniudhi. Unajua wewe aje akinitukana pale nyumbani kwangu, yeye anakambe mimi sishughuliki yani kumtafuta dadake.
Chenye ambacho ameongea pale vile kile kitu kimeniuma. Yaani yule mtoto umesikia ameniudhi.
Sasa Tozi ndo umemuaje?
Wewe kwa hilo mimi chenye ambacho umeamua ni kumtafuta, usife moyo.
Bwana mimi nimezunguka mpaka nishamshuku Karama, lakini mimi nahisi hata hayuko kwa Karama. Yule ni Karama yake, hata kama na vitisho, lakini pia mimi nahisi ana utu ndani yake. Haiwezi kumficha mke wangu.
Hata ikiwezekana tutoke nje ya kijiji hiki, natumaini tutampata. Wewe hata usife moyo.
Sawa, mi basi acha rudi pale nyumbani nikajitulize, sababu hata kichwa kifanyi kazi.
Hata usijali, mimi nataka kukimbia hivi kidogo. Kuna dada fulani alikuwa ameniomba maji ya nazi, naenda kumpunguzia. Sielewa tena.
Sawa, wanangu utaacha wewe.
Alafu usielewa tena.
Sawa bwana, we miacha nikajitulize. Kesho ama mkipata muda basi pitia tuanze michakato ya kumzunguka.
Ni sawa.
Sawa bwana.
Wewe tutaonana.
Boni! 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 Eh! Boni! Boni! Eh! Vipi bwana? Bwana, anapita basi hata salamu ndugu yangu. Vipi bwana Boni bwana? Mbona unipita hata salamu bwana hakuna Boni bwana?
Hivi tunafahamiana?
Ah, mimi nakujua vizuri sana ndugu yangu. Lakini mimi naitwa Kameizi. Hii habari zako nazo ndugu yangu.
Basi kama habari zangu unazo, mimi natumai utanisaidia.
Eh. Eh?
Ah, bwana mimi namtafuta mke wangu. Si unamfahamu Nuru?
Ah, Nuru bwana mimi namfahamu Nuru. Mbona sasa nikujua afu nisimjue Nuru?
Sawa.
Ah, hivi ushamuona mahali?
Kusema kweli Nuru nimepeza na muda sana sijamuona.
Mke wangu alipotea. Kuna kama miezi ya kuhesabu haonekani.
Kwani ushefa fanya mambo dhari ni maana nakujua mimi wewe bwana.
Hapana. Ah, wajua mimi Nuru aliniaga naenda kwa mama, na nilipompa ruhusa, cha ajabu hakufika kwa mama. Na nimejaribu kumtafuta hata hivi nimetoka kwa mama, kwa mamake Nuru, lakini ni kama amenibwagia lawama mimi. Sasa sijui nifanyeje tena. Na ni miezi sasa, mpaka sasa sijui Nuru yuko wapi. Alafu isitoshe ni mjamzito mahali alipo. Sasa mimi naomba unisaidie. Sawa? Wewe saidia kumtafuta. Madamu umesema mjua. Mimi najua ukimuona utamfahamu.
Lazima bwana shemeji yangu bwana mbona simjue?
Haya. Sawa bana. Sasa wewe nisaidie kumtafuta, ukimpata basi nipe taarifa ama mlete nyumbani pale. Si unapajua kwangu?
Ah, bwana we. Mbona sasa mimi nakufahamu vizuri?
Basi mimi nashukuru kaka.
Eh.
Pia nitapenda sana na nitafurahi sana kama utanisaidia.
Sawa, nitajitahidi.
Bana mimi nashukuru bana.
Sawa bwana, mimi niko hapa kidogo baridi hivi afu mimi moyo.
Ni basi acha niende kajitulize maana kichwa hata kifanyi kazi vizuri. Acha niende kajipumzishe niangalie kesho nitaanzia wapi kwa kumtafuta.
Usijali, kwa hilo mimi nitakusaidia ndugu yangu bwana. Sawa, lakini sasa hii tabia yako tembea, uangalie huku kule.
Sawa bana.
Punguza mawazo kwa kichwa ndugu yangu.
Wajua hilo tatizo ndio linafanya mpaka sioni kwengine. Hilo ndio tatizo. Lakini wewe usijali. Kila laheri bwana.
Sawa bwana. Mimi niko hapa kidogo kidogo napunga punga upepo hapa. Alafu mimi huyo nyumbani tayari.
Mimi nitashukuru kama utanisaidia.
Ah, usijali kwa hilo. Kwa hilo ndugu yangu, usihofu, sawa?
Sawa bwana.
Sawa bwana. Kipunguza mawazo ndugu yangu. Haya. Sawa bwana. Nuru. Yule mtoto mweupe mweupe yule mzuri mzuri hivi namjua mimi. Mimi namjua yule Nuru, namjua vizuri sana lakini sawa, miezi miwili ni mingi. Hivi anajikunja tu peke yake, yani shiti tu yani amuoni. Sawa bwana, sio hata mimi niende hivi. Kaka. Vipi bwana?
Poa sana.
Fresh.
Ah, niambie.
Poa. Aha, bila shaka wewe ndo Karama.
Ndio mimi, na wewe nani?
Mimi naitwa Kameizi.
Ah, yes.
Bwana, mimi kuna jambo lanitatiza.
Ah, jambo gani?
Kuna yule rafiki yangu Boni ana matatizo sana.
Ananiambia bibi yake ampotea sana miezi miwili, hajui alipo.
Unajua alipo?
Ndio.
Wakati akiondoka ndani ya kwa nyumba hakuaga ama ni vipi?
Alimwaga. Ananiambia yule bibi yake alisema enda kwa mamake, lakini kwa mamake hakufika na hajui mahali alipo.
Sasa hilo mkubwa pia. Ila mimi sifahamu kwa hilo. Sasa hapo mimi siwezi kukusaidia. Maana kusema ule ukweli, mimi sijawahi kumuona mke wake mahali popote pale.
Lakini nasikia zamani nyinyi mko na ugomvi. Isije kawa ule ugomvi wako na yeye ndio sasa pengine wajua alipo, lakini unataka kuniambia.
Kama hizi, nisikize nikwambie. Kama ni kisasi Boni ashalipiza. Sasa kwa nini niwe na chuki na yeye tena? Mimi sina chuki na yeye tena. Au mambo yalisha kitambo sana.
Sawa, lakini endapo utasikia mahali Nuru alipo, utanambia.
Wala usijali.
Sawa bwana.
Taarifa utazipata.
Mimi niko naenda hivi. Sawa.
Haya bwana, wakati mwema.
Haya bwana.
Mama, sisi tunashukuru. Kule nyumbani kwema kabisa. Lakini bado kuna tatizo mama. Matatizo yaliyoko ni kwamba nimepata mashtaka mengi kutoka kwa Nyoka ambaye ni shemeji yangu. Hawa kina Boni hawa bado wanatufuatilia sana mama. Na wanamtishia Nyoka wakisema kwamba lau ungekuwa Nyoka hakunifungua mimi pale kwenye ile msitu, basi mimi ningekufia pale pale. Sasa wanasema kwamba wanataka kumwadhibu yeye kwa sababu yangu mimi. Sasa Nyoka amejaribu kunifuata mimi ili nijaribu kumlipizia kisasi. Sasa mimi nimejaribu kutafakari, lakini nikaona hili swala mimi kwangu siwezi kalichukulia tu kijuujuu hivyo. Nimeshindwa kabisa, hata sijui nifanyeje mama.
Ushauri wangu mimi, mwanangu, kaa utulie, usilipize kisasi. We nyamaza tu, wakati mwingine janga hutafuta sababu. Kwa hivyo we tulia kwa kimya,
Ni sawa mama, lakini kwa kweli kusema kweli wamezidi.
Mama. Lakini hawa kina Boni wamezidi. Kuna muda hata wiki yangu Teri alikuja kwangu akanambia kuwa kina Boni walienda pale kumtishia, sababu nyoka yeye alimfungua Karama alipokuwa amemfunga.
na si wifi yako tu. Mbona nyinyi
Wewe huwezi kusalimia.
sasa, mimi na nyinyi wakusalimia nani?
Sikiza, siku zote ukiona watu ni wasalimie.
Wewe nyinyi mko na adabu kweli? Wizi wewe, usinitishie na panga wewe.
Mama, sikiza. Hey, hey.
Kwanza nikuulize, Karama yuko wapi?
Umuulize nani sasa? Waniuliza Karama kama nani mimi?
Nakuuliza Karama yuko wapi?
Mama, tunaongea na wewe.
Wewe wacha kunipiga na panga wewe.
Unanijua vizuri mama mimi?
Wewe wanijua vizuri mimi wewe.
Laiti mama ungejua aliyofanyia vile mtoto wako nani, ungeniheshimu sana. Tuambie Karama yuko wapi? Naongea nawe mama.
Wewe usinipige na panga tafadhali.
Tozi, hebu mwambie huyu.
Mama, nikuulize nani ambaye alimfungulia Karama pale? Mama, mama,
Mama, hey, we. Mama, nitakufanyia kitu kibaya kushinda mwanao. Mimi ndo naitwa Boni, wasikia? Mimi ndo Boni. Sasa nataka kujua Karama yuko wapi. Sawa? Ongea, Karama yuko wapi? Tuambie Karama yuko wapi? Naongea nawe mama.
Mimi sijui Karama yuko wapi.
Mama, hujui Karama yuko wapi? Si ni mwanao? Hivi mama unacheza na akili zetu? Tuambie Karama yuko wapi kabla hatuja kuharibu haribu hapa. Mama, mama hili ni panga.
mama,
Mama hili ni panga. Karama yuko wapi mama? We mama.
mama, Karama yuko wapi?
Karama yuko wapi? Sema uende zako, Karama yuko wapi?
Nani ambaye alimfungulia Karama?
Ongea.
Mama,
Mimi ni mtu mbaya. Hebu tuambie aliyemleta Karama nyumbani ni nani?
Mimi sijui, nipisheni.
Hujui wewe.
Ni nyoka.
Nyoka, eh?
nyoka.
Nyoka ndo alifungia Karama na Karama sasa hivi yuko wapi?
Yuko kule.
Yuko huko. Apita. Kwenda. Kimbia nyumbani haraka.
Lakini mimi wala hilo sijali.
Sasa mbona mama hujawahi kuniambia mimi?
Sasa wacha nikwambie, wewe nyamaza, utulie.
Lakini mama wamezidi sana.
Nawaona hata nyinyi siku hizi mwasema sijui mahaba ya Kihindi sio? Mpaka barabarani sio?
Ya njia haya yetu pia. Vipi lakini?
Yaani sasa nyinyi mwasherehekea mapenzi yenu wakati mke wangu hayuko.
Ndio.
Yaani uliona ufanye mipango umpoteze mke wangu ili ufurahie ndoa yako.
Nipoteze mke wako?
Unajua unaonekana unajika mjanja hivi.
Janja.
Wewe wajua nikiangalia hivi na muda mrefu sana katika ndoa yenu. Lakini hata siku moja sijamwona shemegi kutapika wala kulembe bichi.
Hey. Hey. Boni.
Sisi kutopata mtoto yeye akusema.
Alafu Boni ujue kwamba ni matusi uliozungumza. Na mimi sina ugomvi na nyinyi, lakini sijui kwa nini mnanifuatilia fuatilia. Na kama ni ugomvi ulikuwa zamani, lakini sasa hivi mimi naona mambo shwari tu yani.
Kama huna ugomvi na sisi, unaweza kutuambia wapi Nuru?
Siwezi waambia kwa sababu sina ufahamu wowote kuhusu Nuru. Na endapo nitajua mkiwa mahali huko, mimi taarifa naona utazipata tu.
Huo ni uongo. Unaniongopea Karama.
Basi kwa ukijua kwamba mimi pia naumia katika moyo wangu na natafuta sana.
Mimi acha niende zangu, lakini muda umefika sasa wa vitendo kusema zaidi ya maneno.
Sasa hii Karama, acha nikwambie, tukirudi tena achana na ile ambayo tukakufanyia, sasa tutakuweka chini hapa.
Jaribuni bahati yenu ndugu zanguni. Mwezaniweka mimi mama nikaweka nyinyi.
We, lakini mume wangu, mbona akina Boni wanapenda ugomvi?
Yaani mimi mwenyewe sielewi mke wangu kwa kweli. Wananifuatilia sana.
Wamezidi sana na ugomvi wao. Lakini mimi mume wangu, cha kukushauri tu, yale maneno ambayo mama alikwambia, tafadhali naomba ufuate yale yale. Wewe wacha uendelee na ugomvi wao, lakini wewe naomba tu utulie.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Wewe tuende bwana.
Mama, mimi nimekuja niko na shida.
Uko na shida gani tena?
Hali ya mamangu hainifurahishi. Yaani mamangu amekuwa mtu wa mawazo tu, ni yeye na kulia.
Tangu lini hiyo hali?
Yaani tangu dadangu Nuru apotee, yaani ni mtu wa mawazo, ni yeye na kulia tu, yaani amekuwa kama mtoto mdogo.
Sasa mimi nitakwambiaje? Wewe rudi nyumbani, alafu mimi naja nimwangalie. Pia nitajaribu kama anaweza kumletea dawa ili tuone kama atasaidika. Lakini pia kamsihi sana siwe na mawazo.
Sawa mama, lakini usikae sana. Ah, hiyo hali ya mamangu.
Ah, ni sawa, mimi naja.
Ah, sawa, usikae sana.
Kasichana, kuna nini? Mamangu, mamangu umeniacha na nani? Kuna nini? Mamangu, mamangu umeniacha na nani mamangu? Mamangu. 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 Mama. Mamangu. Mama umeniacha na nani mama? Mamangu umeniacha na nani mama?
Vipi, kuna nini hapa?
Mamangu.
Mama.
Mama amefariki.
Mama yako kafanya nini? Amefariki. Amefariki wapi? Wapi?
Mamangu! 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 Mamangu umeniacha na nani mama? Mamangu! Mamangu! Mamangu umeniacha na nani mamangu?
Nusra ni basi, nyamaza Nusra. Nusra ni basi, nyamaza.
Mamangu! Mamangu mimi! Mamangu! Mamangu!
Mimi nahisi hapa kuna
Mamangu!
Nusra, nyamaza.
Mambo kutoka kwenye hali hii mpaka lini?
Achana na mimi.
Useme hivyo. Mimi nina wazo, naomba tuende tukaishi kwetu, kwa sababu sasa maisha ni magumu, pesa inayopatikana ni kidogo.
Sitaki.
Sasa kama hutaki, angalia hapa, dadako aliondoka, hajulikani mpaka sasa yuko wapi. Hii nyumba yote utaishi na nani?
Sitaki tu peke yangu.
Basi sawa, kama hautaishi kwetu basi twende wewe ukishinda pale kwetu afu kurudi kwenu jioni.
Siondoki hapa.
Sawa, basi mimi nitakuwa naja kila siku hapa kwenu, najashinda na wewe mpaka jioni ndo naondoka. Sawa
Utakavyojisikia.
kweli? Basi sawa, usiwe hali hiyo, jitahidi. Mimi sitaki wewe hali hii, naomba turudie kwa kawaida, usihuzunike sana. Sawa, hayo yote ni mipango ya Mungu.
Bora nife tu nimfuate mamangu.
Hawezi kufa. Angalia, siku tatu tu mamako amekuacha. Angalia mwili wako vile ulivyopungua. Usiwe hivyo, jitahidi, sawa? Usiwe na mawazo, sawa? Sawa rafiki yangu, jikaze.
Pole sana dadangu, maana habari nilizipata, lakini kwa kijiji cha pili kumtafuta Nuru, na pia huko hatukufanikiwa. Hivi kilichopelekea mama kutuacha ni nini basi?
Mama alifariki sababu ya msongo wa mawazo.
Pole sana. Mimi kilichonileta hapa, mimi nilikuwa naombi. Hebu tazama, nyumba ni kubwa, alafu nikiangalia ni mtoto mdogo sana. Kuna kitu ambacho kimenileta hapa na ni muhimu sana kwako. Wewe ni kama dadangu kwa sasa, sababu familia ishakuwa moja. Hivi usiku kutokea la kutokea, nani atakusaidia jamani hapa? Mimi nilikuwa nimekufuata tuandamane tuende tukaishi kule kwangu.
Mimi hapa na watu wasiondoke.
Nyumba yangu kubwa ile, ina zaidi ya vyumba vitatu. Nitakupa chumba kimoja na tutaishi. Sasa mimi na wasiwasi juu ya hilo.
Nusra, najua si vizuri wewe kuishi peke yako mahali hapa. Chenye kinapaswa wakati huu, wewe fuatana tu na shemeji yako. Pale vile utaishi na ya amani.
Kama kuna mtu alikuwa anafuatilia familia yetu, bora tu aje aniangalie.
Mimi nakuomba tu mdogo wangu, twende tukaishi kule.
Siwezi, nitabaki tu hapa hapa, siondoke.
Nusra, najua si vizuri wewe kuishi peke yako mahali hapa.
Nusra, mimi naomba unielewe mbona. Sasa hii jamii inaniangalia mimi kwa sababu wewe hauna familia sasa hivi. Familia iliyobaki ni mimi tu. Mimi nafaa niwe mstari wa mbele kukusaidia. Mimi kama kakako kwa sasa.
Na tena isitoshe, mimi nadhani nyumba yangu ni kubwa ile na zaidi ya vyumba vitatu. Kwani tusiandamane? Chonde chonde na kuomba.
Najua Nusra, kukaa peke yako hivi na wakati huu mgumu si vizuri. Mwelewe shemeji yako.
Hapa naitwa sipaondoki. Bora tu muende.
Ni sawa, lakini mi naomba ujifikirie kwa hili. Nakuomba sana ulifikirie. Usikurupuke kutujibu hivi, lakini mi naomba ulifikirie. Kukuacha hapa si jambo zuri nayo. Mi ninaenda lakini nitarudi. Sawa? Naomba unielewe.
Mama, mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Umchukue Nusra uishi naye.
Hapo Neema, naona umekuja na wazo zuri, lakini sasa nitakutuma huko kwa Nusra mwenyewe. Ukimwona mwambie aje, mimi nitazungumza naye.
Sawa.
Nusra,
Naam.
mimi leo nimekuita na nilikuwa nina jambo la kukuambia tangu mamako atuache. Nimekuona wateseka sana pale nyumbani peke yako, na si vizuri mtoto wa kike kuishi peke yake. Njoo nitakuchukulia kama mwanangu, tuishi hapa pamoja.
Hilo siwezi. Siwezi ondoka pale nyumbani nikajaishi huko.
Haiwezekani. Kwa nini mama?
Siwezi. Yaani pale siwezi ondoka.
Wajua nasema hivyo kwa nini? Kama mngekuwa mmezaliwa na mtoto wa kiume, basi mimi hata singekuwa na shida. Lakini vile mmezaliwa wasichana watupu na dadako pia amepotea bado hajapatikana, japo nina imani kwamba atapatikana. Sasa mimi nilikuwa najichukua kama mama, Na nataka nikuchukue kama mwanangu kabisa. Na pengine la pili, waweza kuja ukashinda hapa vile unavyojisikia. Usishinde peke yako kule nyumbani, shinda hapa, ufanye kila kitu hapa, alafu siku uende ukalale kule nyumbani. Na yote haya ni maboma yetu, wacha tufanye kuwa ni maboma yetu. Mimi sina shida na wewe, au wasemaje?
Kwa hilo ni sawa. Nitakuwa najashinda jioni nenda lala kwetu.
Haya ni sawa mama, wakaribishwa hapa ni kwako. Kwa hivyo usiwe na shida ukiwa hapa mamangu, fanya nini? Wewe changamka. Mimi kuanzia sasa nakuchukulia wewe kama mwanangu kabisa. Na wewe ukifika hapa jichukulie kwamba uko nyumbani, usiwe na shida yoyote. Manake mamako tulikuwa tuheshimiana. Na mimi nakuchukulia kama mwanangu niliyekuzaa. Changamka kabisa, yaliyopita wacha yawe yamepita. Chukua hatua mbele. Kwa hivyo usichukue hatua kurudi nyuma. Yaliyopita yamepita tayari. Na bado nina imani kwamba dadako ni lazima atapatikana.
Sawa, nimekuelewa.
Wenyewe.
Nani?
Fadi. Habari?
Nzuri.
Vipi Nusra amemkuta?
Hayupo. Hai, ana nini? Labda akija nimwambie.
Mimi mpenzi wake.
Wewe. Yaani wewe ni mpenzi wake Nusra?
Wana nyoka. Wewe nenda paka kwa Karama nyumbani kwake. Ukamwambie Karama kuwa mke wako anaumwa. Kwa hivyo unamhitaji dadako aende nyumbani akakusaidie. Na ukishamchukua dadako ukishaenda naye usimruhusu kurudi huku nyumbani.
Azizi. Mbona huko kaka kufanya hivi? Hai. Mtu mkuu.
Si hivyo. Nataka tuwe wapenzi.
Umekuja kaa chini.